Moja kwa moja kutoka Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania ninakuletea Mbiu ya Kusini yenye mjumuisho wa habari kemkem, na hebu tuangazie yale tulionayo katika dawati letu la habari juma hili. Viongozi wa kanisa ECD wakutana kwa semina za uinjilisti. Visiga waweka wakfu ukumbi wa mikutano. Katika habari za kimataifa, Hope Channel Inter-America yasherehekea miaka 6 ya huduma yake. Na katika habari za muziki na maburudisho, SRP yaboresha huduma zake kwa matoleo bora ya santuri muonekano. Naam, hujambo mpenzi mtazamaji na karibu sana katika Mbiu ya Kusini yenye mjumuisho wa habari za kusisimua, matukio, mijadala, tafakuri pamoja na muziki. Na mimi ni Spora Mseli Molontalima nikiwa hapa Hope Media STU. Viongozi wa kanisa kwa ukanda wa Afrika Mashariki na Kati wamekutana na kushiriki semina za uinjilisti zilizoandaliwa na uongozi wa kanda hiyo kwa juma moja, zikiwa na lengo la kuboresha na kuongeza nguvu katika kazi ya utume. Tunaungana na Job Wakoko kutoka ECD Media kwa taarifa zaidi.
Pengine hata Mungu mwenyewe hakutarajia ya kwamba watu watafika viwango hivi. Mambo ya ndoa katikati ya wanaume na wanaume, wanawake na wanawake, hakuna mtu alifikiria yatakuja kutokea katika ulimwengu wa sasa. Lakini hata kuharibu zaidi ni kwamba tunaona uongozi wa ulimwengu, hata uongozi wa dini, wale wanaosoma Biblia ambayo iko wazi katika misingi ya maisha ya watu, nao pia wanaunga mkono mambo kama hayo. Sasa unashindwa ni nini kimeenda vibaya katika akili zetu. Lakini mimi kama msomi wa neno la Mungu, Biblia, ninaona ni wazi hii ilishatabiriwa. Ni maneno yametabiriwa katika neno la Mungu. Na neno la Mungu ni wazi linasema, mtakapoyaona haya basi mjue wakati umefika. Sasa tukiwa na taarifa hiyo, ndio tukaona kazi ya kuonya watu na kuwatolea ilani za mwisho haitafanyika na uwezo wa mtu mmoja. Ndio tumekusanya maunion yetu yote katika division yetu kuu ya kanda ya Afrika ya Mashariki na Kati. Tukaita na maconference yetu na mafield yake. Tukaita na uongozi pia wa vyuo vyetu vikuu, kwa sababu hawa nao ni wasomi, na ni wasomi tu, sio wa mambo ya dunia hii, lakini ni wasomi wa neno la Mungu, na wanafanya utafiti. Ni lazima wamefanya utafiti wa unabii pia, nao waje tuungane pamoja na tutoke. Na tumepanga ya kwamba kufikia mwaka wa 2025 tuwe tumeongeza idadi ya washiriki wetu katika division hii kufikia milioni 10.
Tunamshukuru Mungu sana kwa kuturuhusu kuwa katika semina hii ambayo kwa kweli ni ya uinjilisti, ikilenga kuwawezesha viongozi na wachungaji na washiriki waliohudhuria namna ya kwenda kuwawezesha washiriki wenzetu, maana hata si viongozi ni washiriki, ili waweze kujihusisha sana katika mambo ya uinjilisti, ikilengwa kwamba kusudio la kanisa ni kila mshiriki ajishirikishe kikamilifu. Itakumbukwa kwamba Mama White aliwahi kusema kazi ya Mungu haitaisha mpaka hapo ambako viongozi wachungaji wataunganisha nguvu zao pamoja na za washiriki, ndipo kazi hii itakapokwisha. Na kwa hivyo kwenye semina hii basi tumekumbushwa na kuhamasishwa na kuhimizwa kwamba twendeni ama twende Tukawatie moyo tena washiriki wetu wasiwe watazamaji, spectators wanaitwa, lakini wawe wale ambao watatengeneza wanafunzi watakaowafanya watu wengine kuwa wanafunzi wa Yesu Kristo. Kwa hivyo basi, baada ya semina hii ambayo tunaihesabu kwamba ni moja ya semina iliyofanikiwa sana, sisi kama viongozi wa union tutashusha haya tuliyojifunza yaende mpaka kwenye ngazi za ma-conference na field, na wao pia tutawategemea wayashushe hadi kwa washiriki katika makanisa yetu maharia, ili wao wenyewe viongozi wa ma-conference na field wakiwa kielelezo, kama ambavyo na sisi wenyewe tutaanza kuwa kielelezo, lakini baada ya hivyo wawafundishe washiriki, wawawezeshe na wawatie moyo kwenda katika kazi ya uinjilisti ama kujishirikisha katika kupeleka utume ama uinjilisti kama Yesu anavyowategemea. Kwa hivyo tunaondoka hapa tukiwa tumekusudia kwenda kuendesha semina kama ambavyo imeendeshwa hapa katika ngazi zote, tukianzia katika ngazi za union yetu wenyewe, katika majimbo madogo yani conference na fields, na baadaye wao nao tutawategemea washuke hadi ngazi za chini za kanisa maharia. Lakini haitaishia hapo. Wao wenyewe kama ambavyo nimetaja, kama ambavyo na sisi tutafanya, watatakiwa pia wawe kielelezo.
Kuna mambo mengi tumejifunza hapa. Tunapewa maelekezo namna ya sisi kama viongozi wachungaji tutakavyokwenda kushikamana na washiriki katika makanisa yetu, namna ya kufanya kazi kama timu na kuirahisisha kazi ya utume kuliko ilivyokuwa zamani. Tunajifunza namna ya kwenda kupunguza gap, kwa maana ya nafasi iliyopo kati ya viongozi na washiriki, na kwenda kuungana kama timu moja kuimaliza kazi ya Injili. Mbinu ni nyingi tulizozipata hapa, na ikiwa tutazifanyia kazi kwa maelekezo haya, ninaamini kutakuwa na mapinduzi makubwa ya kazi ya utume na jina la Bwana litatukuzwa.
Asante sana Job Akoko kwa taarifa hiyo, na tunaendelea kusonga mbele na Mbiu ya Kusini. Kanisa la Waadventista wa Sabato ulimwenguni limekuwa na sabato maalum ya uumbaji yenye lengo la kuukumbusha ulimwengu kuwa Mungu ndiye muumbaji. Tupate taarifa zaidi.
Adamu na Hawa kazi yao ilikuwa ni kutazama, alafu wanafurahia, wanasema wow, inapendeza, inapendeza, lakini hawajapata nafasi iliyotulia ya kutafakari kwamba nani kafanya yote haya? Nani kaniumba na mimi mwenyewe? Zaburi anaandika anasema, naam, nimeumbwa kwa namna ya ajabu, kwa namna ya kushangaza. Imekuwa sabato ya pekee sana, maana ni sabato ambayo tulikazia somo la uumbaji. Mtu mwingine anaweza akashangaa kwamba kwa nini kukazia somo la uumbaji? Sababu kubwa ni kwa sababu wanadamu wa kizazi chetu wengine wamefikia hatua ya kutoamini kwamba muumbaji aliyewaumba ni Mungu na viumbe vingine vyote vimeumbwa na Mungu. Na hivyo kanisa kiulimwengu likaona vema kuitenga sabato ya leo kuwa rasmi kukazia ama kukumbushia juu ya uumbaji kwamba Mungu ndiye aliyetuumba na Mungu ndiye ambaye anaendelea kututakasa kwa njia ya Yesu Kristo, ili hatimaye tuendelee kuwa karibu naye tukimtegemea na kuamini kwamba hata ukombozi wetu ni kwa njia ya Yesu Kristo ambaye ndiye aliyekuja kuturudishia kile tulichokipoteza baada ya wanadamu kuasi kwa njia ya Adamu na Hawa katika bustani ya Edeni. Mungu atubariki, na naamini ya kwamba watu wa Mungu wataendelea kubarikiwa na wataendelea kukumbuka ama kujikumbusha kuwa muumbaji wao ni Mungu mwenyewe.
Idara ya elimu inahusika au imejengwa katika falsafa ya urejeshwaji, kumrejeshea mwanadamu taswira yake ya awali kama ambavyo Mungu alikusudia iwe alipomuumba. Pamoja na dhambi kuingia katika uso wa dunia hii, mwanadamu akavurugika, akaingia katika janga la kukosa matumaini kwa muumbaji wake. Yesu Kristo akafa msalabani kumrejeshea na kumwambia kwamba bado Mungu anakupenda, Njia ni hii uifuate. Kwa hivyo falsafa ya elimu ya Kiadventista imejengwa katika dhana ya urejeshwaji au katika mfumo mzima wa kumrejeshea mwanadamu taswira ya muumbaji wake ambaye alimuumba kwa upendo mwingi sana. Kwa hiyo kama ambavyo tunakutana na habari ya uumbaji kwenye imani ya msingi namba 6, ndivyo hivyo imani ya msingi namba 6 inapaswa kuendelewa kufundishwa tena na tena katika makanisa, ikiwa inatukumbusha kwamba pamoja na kwamba dunia itasema hivi, kila mmoja wetu abaki katika fundisho hilo. Kwa mimi nawatia moyo wale wote wanaonitazama na kunisikiliza, hiki iwe ni mwanzo tu, tumeianzisha, imekuwepo, lakini ilikuwa ijaja katika msisitizo wake kama hivi. Tunawatia moyo makanisa, mtu mmoja mmoja, familia, fundisha watoto wako kule nyumbani, wakumbushe Mungu ndiye muumbaji. Wataona vitu vingi kwenye katuni, wataona vitu vingi katika vyanzo mbalimbali vya habari, lakini inapokuja katika uhalisia, wakumbushe Mungu ndiye muumbaji, wala hakuna kitu kingine. Washiriki, mtu na familia yako, wewe binafsi, soma, kumbuka kurejesha upendo wako kwa muumba aliyekuumba, na hivyo Bwana akubariki sana unapoendelea kuitunza kumbukumbu ya thamani katika maisha yako.
Tumepata fursa ya kupata somo zuri na kwamba sisi tumeumbwa na Mungu, na kwa hiyo tunategemewa kufanya yale ambayo Mungu anatarajia kuyaona kwetu, kwa sababu ametuumba kwa mfano wake. Si kwa kudhania kwamba tulitokea tu na viumbe hivi vimetokea tu, lakini basi tunatambua ya kwamba Mungu huyu muumbaji mkuu tunapaswa kumtukuza katika kila dakika ya maisha yetu. Kwa hiyo kwa fursa hii basi nipende kuwatia moyo washiriki wote, wakiwemo washiriki wa kanisa la Mbweni Beach, lakini pia na wengine wote ambao wanaweza kututazama katika siku ya leo, kwamba tunapaswa kumtukuza Mungu wetu wa mbinguni.
Tukielekea kule jijini Dodoma, washiriki wa kanisa la Adventista wa Sabato wametakiwa kuendelea kuwa mabalozi kwa watu wengine, kutambua msingi wa uumbaji wa Mungu, ikiwa ni pamoja na kuendeleza ujumbe wa umuhimu wa kuitunza siku takatifu ya Sabato. Faustin Gimgalafoni ametuandalia taarifa zaidi.
Wito huo umetolewa na mchungaji wa kanisa la Waadventista wa Sabato mtaa wa Chang'ombe jijini Dodoma, Mchungaji Galos Gido, katika ibada ya Sabato ya uumbaji duniani iliyokwenda sambamba na Sabato kutambua huduma ya mchungaji kanisani hapo.
Mungu alimaliza kazi katika siku sita. Anamaanisha kazi zile ambazo alikuwa akizifanya za uumbaji ndizo alizifanya na akamaliza katika siku sita. Kwa ujumla leo ni sabato ya uumbaji duniani kote, ni sabato ya uumbaji, na somo la leo lilikuwa linahusu sababu za kwa nini Mungu amesema tutunze siku ya sabato, na tumeona mambo mawili kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 20 mstari wa 11, anasema kwa sababu Mungu aliumba mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo. Kwa sababu ya kwanza ya kutunza sabato ni kwa sababu Mungu aliumba. Hatukutokea tu kama watu tulioibuka tu kwamba ni viumbe walioibuka kama wengine wanavyofundisha. Lakini sababu ya pili tumeikuta kwenye Kutoka, kwenye Kumbukumbu la Torati sura ya 5 mstari wa 15, Biblia inasema tulikuwa watumwa na Mungu akatukomboa. Kwa hiyo sabato inatukumbusha tumeumbwa, lakini tulipoanguka dhambini, inatukumbusha kwamba tumekombolewa kutoka katika utumwa wa dhambi.
Hata hivyo, Mchungaji Gido ametoa wito kwa washiriki kutambua umuhimu wa kufanya kazi kwa siku 6 kabla ya Sabato.
Ujumbe wangu kwa washiriki, wapo Wakristo ambao wenyewe hawafanyi kazi kwa siku sita, wanasubiri tu siku ya saba kupumzika. Ni cha kwanza, wito wangu ni kwamba watu wafanye kazi, kwa sababu maisha bila kazi hayaendi, na Mungu anasema siku sita fanya kazi. Kwa hiyo kabla hujapumzika siku ya Sabato na kutunza Sabato, hakikisha umefanya kazi kwa siku sita na ndipo upumzike siku ya Sabato.
Nao baadhi ya washiriki wa kanisa hilo akiwemo Profesa Shukrani Manya wakawa na haya ya kusema.
Sabato ya leo katika makanisa yote ya Waadventista ilikuwa ni sabato ya uumbaji, na sisi hapa mchungaji ametufundisha somo zuri ambalo limetukumbusha tu kwamba sabato ni ishara ya uumbaji, lakini pia sabato ni ishara ya ukombozi.
Tumefurahia sana somo la leo na Mungu aweze kumbariki sana mtumishi wake.
Na ujumbe ninaotoa kwa shiriki ni kwamba tujitahidi kwa nguvu zote kwa kumuomba Mungu ili atusaidie, ili hata kama ikifikia hatua tukifariki, lakini tumetenda mema.
Tumeiona Sabato kwamba ni msingi tangia uumbaji wa Mungu, kwa sababu Mungu aliumba vitu Vyote katika siku sita, lakini katika siku ya saba ambayo ni Sabato takatifu ya Mungu, Mungu alipumzika katika siku hii ya Sabato.
Faustine Mgalafoni, Dodoma.
Mtazamaji, usisahau kututembelea mtandaoni kupata taarifa zaidi na kutoa maoni yako katika akaunti zetu zinazoonekana kwenye runinga yako. Na tunaendelea kusonga mbele na Mbiu ya Kusini, na hivi sasa tutupie macho habari zingine zilizotufikia katika dawati letu la habari juma hili. Jimbo la Mashariki Kati mwa Tanzania limewatambulisha viongozi wapya kwa waumini katika ibada ya Sabato iliyofanyika katika kanisa la Mbweni hapa jijini Dar es Salaam. Tupate taarifa zaidi.
Imekuwa ni sabato ya pekee sana katika kanisa la Mbweni katika mtaa huu wa Bunju katika jiji hili la Dar es Salaam. Ni sabato ambayo tumempokea mwenyekiti wetu wa Union, mchungaji pamoja na Daktari Godwin Lekundayo. Kama mnavyofahamu, kanisa limekuwa na kupanga kazi katika mwaka huu na kumekuwa na mabadiliko ya uongozi katika union yetu, na hivyo Dr. Lekundayo amechaguliwa kuongoza union hii ya kusini mwa Tanzania. Mimi kwa niaba ya kanisa katika conference hii ya Mashariki Kati mwa Tanzania tunamkaribisha sana na tunawaomba washiriki wetu basi tumpokee na tumpe ushirikiano katika utumishi.
Sabato ya leo ni sabato ya baraka na ni furaha kwetu sisi kama washiriki wa Mbweni kushiriki ibada pamoja na viongozi wetu wapya katika maeneo yao ya kazi. Tunao wajibu kuenenda maisha ya ukarimu. Nitamani wote tungekuwa na ukarimu ambao ungekuwa ni vivutio si kwa viongozi tu, lakini hata kwa watu wengine wageni ambao wanakuja ndani ya kanisa letu la Mbweni wamuone Yesu, na kwa kumuona Yesu kupitia sisi, basi nao wavutiwe au waone umuhimu wa kuungana nasi katika kuendeza hii kazi ya Bwana. Kwa niaba ya washiriki nitumie nafasi hii kusema ninao furaha kubwa sana, na ikimpendeza Mungu basi, kwa sababu mwenyekiti wetu mpya katika eneo lake la kazi la Union ya Kusini, maeneo yake ya makazi ni jirani na kanisa letu, basi ikiwiwa yeye na familia yake, ni ombi langu na tamanio langu kwamba wawe washiriki wenzetu katika kanisa letu.
Ujio wa watumishi ambao wamekuja kutoka ngazi za juu kutufikia hapa umetufurahisha, lakini pia sisi kama washiriki imetupa kuona kwamba wajibu wetu mkubwa, kwa sababu wote tuko katika kutumika ili kumuinua Mungu na Mungu akafahamike katika jamii tunazozizunguka. Lakini pia wao ni kuwaweka katika maombi. Jambo kubwa sana ni kuwaweka katika maombi, tuombeane ili kazi hii inapofanyika kutoka ngazi za juu mpaka sisi ngazi za chini tukafanya wajibu wetu. Hata wajibu unaoupata makanisani, sehemu mbalimbali, kanisa mahalia, litatufanya tumtukuze na kuweza kumjua Mungu wetu kikamilifu.
Na tunaendelea kusonga mbele na Mbiu ya Kusini. Katibu Mkuu wa Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania, Mchungaji Jeremia Izungo, ametoa wito kwa waumini wa kanisa kujiunga na chama cha ATAPE ambacho kimekuwa kikijihusisha na mambo ya uinjilisti na hivyo kuwa mlango wa wengi Kuingia kanisani. Tunaungana na Manase Rusaka aliyetuandalia taarifa zaidi.
Napenda kumshukuru Mungu kwa sababu ya idadi kubwa washiriki ambao wamejiunga na chama hiki. Wanafanya kazi nzuri katika maeneo mengi. Nafikiri kama wengi wangalijiunga, kazi kubwa nzuri ingelifanyika katika unioni hizi. Na hivi nipende kutoa wito kwa washiriki waone umuhimu wa kujiunga na chama cha ATAPE. Hii ni kwa sababu kila anayekuja kanisani anapaswa kuwa mlango kwa wengine kuja kanisani, kuipokea kweli, kuishiriki na kuleta wengine kwa Yesu. Namshukuru Mungu pia kwa sababu chama cha ATAPE kimetoa fursa kwa washiriki kuona umuhimu wa kufanya kazi ya utume ndani ya kanisa. Kama hili kundi lisingeshirikishwa na kuhusika, wachungaji wangelemewa na hii kazi. Lakini sasa kwa sababu wengi wanashirikishwa, wanafanya kazi kwa uzuri, kazi inakuwa nyepesi, inakwenda kwa kasi, na wengi wanafikiwa kwa ajili ya wokovu wao na kupanua kwa uzuri zaidi ufalme wa Mungu wa mbinguni.
Tunafundisha stadi mbalimbali za ujasiriamali, tunawalinki watu na masoko na mambo mengi sana tunafanya, na hata wengine wanakuwa linked internationally na locally. Watu wanafanya kazi ya Mungu. Watu wana viwanda vidogo vidogo wameanza kwa ajili ya si tu kujikimu kama wao, lakini pia kutoa zaka na sadaka, kusaidia kanisa kwa njia ya zaka na sadaka, lakini hata jamii kwa ujumla. Kwa kifupi niseme tu ni kwamba kwa hakika ATAPE ni mbaraka wa pekee katika kanisa la Mungu.
Nategemea kutumia talents zangu na professionalism yangu kwa ATAPE. Yaani mimi ndo nategemea nifanyie kitu ATAPE kwa sababu ninajiamini professionally. Mimi ni mhasibu, lakini pia niko vizuri kwenye mambo ya kodi, lakini pia niko vizuri kwenye lugha ya Kichina, Kiingereza, Kiswahili. Kwa hiyo naamini ATAPE wakinitumia vizuri zaidi, then tunaweza tukafikisha injili hata kwa Wachina. 大家好，我是美丽，我是29岁，我爱中国人，我爱你们，但是我说你们欢迎在Mikocheni SDA 在 ATAPE，谢谢。
Asante sana Manase Rusaka kwa taarifa hiyo. Na hivyo basi tunazidi kusonga mbele na Mbiu ya Kusini. Kanisa la Adventista wa Sabato mtaa wa Mlandizi limezindua ukumbi wa mikutano utakaofanya shughuli mbalimbali za kanisa ambazo zitakuwa sehemu ya msaada kwa kanisa hilo. Tunaungana na Baraka George aliyetuandalia taarifa zaidi.
Ofisi ya Jimbo la Mashariki Kati mwa Tanzania inaendelea kuzindua miradi mbalimbali ya utume ikiwa ni utekelezaji wa kauli mbiu ya NITAKWENDA. Kanisa la Waadventista wa Sabato Visiga ambalo lipo mtaa wa Mlandizi wamezindua mradi mkubwa wa ukumbi wa mikutano utakaotumika katika shughuli mbalimbali za kanisa.
Kanisa lipo kwa ajili ya kazi ya utume. Hatuna biashara yoyote nyingine. Yaani biashara yetu ni kupeleka nini? Injili. Kazi ya utume ndio kuwepo kwa kanisa. Haya mengine yote, sijui mitambo hii inawekwa hapo, kuna kibweta hapa, na hiyo mimbari hapo imetengenezwa nje, kusudi lake ni kupeleka nini? Injili. Hiyo ni kusudi moja la kanisa kubwa sana. Yaani hili kanisa sio vikoba. Siku hizi kuna lugha hii, kuna kitu kinaitwa nini? Kuna watu kila Ijumaa ngapi wanaenda kukutana jioni, kuna vitu wanaita vikoba. Sasa hapa sio mahali pa nini? Pa vikoba. Hapa ni mahali pa kupeleka injili ya milele.
Mchungaji Mbuti Kusekwa ni mchungaji mlezi wa mtaa wa Mlandizi, amesema ukumbi huo utapunguza gharama za fedha ambazo zilitumika hapo awali katika kukodisha mahema kwa ajili ya mikutano.
Hapa sasa tuko katika kanisa hili la Visiga. Katika hili kanisa la Visiga, jambo ambalo limefanyika katika mchana huu wa leo ni kuweka jiwe la msingi la ukumbi huu ambao utatumika kwa mikutano ya makambi Lakini vile vile kwa mikutano mingine ya Injili ya satellite. Na hapa tupo katika kibweta hiki ambapo sasa jiwe la msingi limewekwa hapa, na hapa chini kuna maandishi hapa yamewekwa hapa yanasoma kwamba jiwe hili la msingi la jengo hili limewekwa na mchungaji Joseph Fidelis Mngwabi, mwenyekiti wa kanisa la Waadventista wa Sabato Conference ya Mashariki Kati mwa Tanzania. Kwa hiyo kusudi kubwa la jengo hili ni kuwa na kufanyia mikutano ya nje kwa maana ya makambi au satellite, tunategemea kufanyia mikutano hapa. Kwa hiyo jengo hili litachukua watu wengi sana. Badala ya kuwa tunakodisha mahema na viti na nini, lakini sasa tunakuwa na jengo letu ambalo litakuwa linachukua watu wengi.
Hili limewekwa na Mchungaji Joseph Fidelis Mungwabi, mwenyekiti wa kanisa la Waadventista wa Sabato Conference ya Mashariki Kati mwa Tanzania, yani ECT, leo tarehe 23 mwezi wa 10 mwaka 2022. Haleluya!
Aidha, mwenyekiti wa jimbo ameweka jiwe la msingi la kanisa la Waadventista wa Sabato Mlandizi, ikiwa ni mwendelezo wa kazi ya utume. Kutoka eneo la Mlandizi, mimi ni Baraka George, Mbiu ya Kusini.
Asante sana Baraka George kwa habari hiyo, na tunaendelea kusonga mbele na Mbiu ya Kusini. Katibu mkuu wa Jimbo la Mashariki Kati mwa Tanzania, Mchungaji Amos Lutebekela ameongoza ibada ya kuweka wakfu kiwanja cha kanisa la Adventista wa Sabato Goba. Katika ibada hiyo, Mchungaji Lutebekela ametoa wito kwa makanisa kumjengea Mungu majengo mazuri ya kuabudia. Mwanahabari wetu Joseph Emmanuel ametuandalia taarifa zaidi.
Kualika umoja na mshikamano wa kanisa na jamii kwa ajili ya kujitoa kwa hali na mali kumjengea Mungu nyumba ya ibada. Amina. Tumekuwa na wakati mzuri sana katika jambo hili, na niko hapa kuwapongeza watu wa Goba SDA Church, lakini kutia moyo makanisa mengine ya kwamba tunayo kazi kubwa ya kwamba kazi ya injili iendelee ya kuongoa roho, pamoja na kuongoa roho, kazi ya kulea pia iendelee vizuri, pamoja na kulea pia, kwa kuwa washiriki wanaongezeka, kazi ya ujenzi wa majengo mazuri ya kuabudia nayo pia iendelee, yanayoweza kumtukuza Mungu na waabudu wanajisikia amani moyoni. Na hivyo naalika umoja na mshikamano washiriki wa kanisa, makanisa mahalia, kuwa na moyo huu wa kazi endelee kuongoa roho, kazi endelee kulea washiriki wapya, lakini kazi endelee kuweka majengo ya ibada yanayomtukuza Mungu.
Naye mkurugenzi wa uwakili na maendeleo ya kanisa Jimbo la Mashariki Kati mwa Tanzania, Mchungaji Daniel Mshola ametoa wito kwa makanisa ya Kiadventista kununua maeneo yaliyo karibu ili kujenga makanisa mengine yatakayoyasaidia makanisa yaliyo na idadi kubwa ya washiriki.
Makanisa yaendelee kujenga makanisa mazuri yanayotangaza fahari ya Mungu tunayemtumikia, lakini pia makanisa makubwa kulingana na idadi ya washiriki, si tu kwa ajili ya wale waliopo, lakini pia kwa matazamio ya kwamba watu wataendelea kuongezeka. Lakini bado ule mpango wa kuendelea kufungua makanisa mengine madogo katika maeneo ya karibu ni jambo muhimu bado katika swala zima la uinjilisti.
Kwa upande wake, mchungaji wa kanisa la Waadventista Sabato Goba, Reuben Mgunda, amesema eneo jipya lililonunuliwa litatumika kwa mradi mkubwa wa ujenzi wa kanisa la kuabudia ambalo linatarajiwa kubeba idadi kubwa ya washiriki, huku mzee wa kanisa hilo Eli Kilonzo akisema kuwa kanisa linalotumika hivi sasa litatumika kwa ajili ya ibada za watoto.
Tuna mradi huo wa ujenzi wa kanisa kubwa. Baada ya kupata uwanja, tunaelekea katika kujenga kanisa kubwa, kanisa kubwa la kisasa ambalo litamtukuza Mungu katika maeneo haya, lakini pia tutakuwa tuwezesha watu kwa idadi kubwa tuweze kuabudu hapo. Si hivyo tu, yako maeneo ya jirani ambako pia tunatamani kama Bwana atatuwezesha kuweza kuyanunua.
Mpango wa kanisa ni kujenga kanisa lingine na lililopo litumike kwa kanisa la watoto, lakini pia tuna mpango wa kuongeza eneo zaidi kwa sababu project za kanisa ni kubwa, zinahitaji maeneo makubwa zaidi.
Kuna wengine ambao walikuwa wanalazimika kwenda katika makanisa ya mbali Wakiogopa msongamano wa watu kanisani. Lakini pia hata kwa wale ambao sio washiriki wa kanisa la Goba, pia ununuzi wa kiwanja unahamasisha, inafanya uinjilisti kwa sababu wanaona watu wako serious, wanaona kweli hawa ni watu wa Mungu, wanajitoa.
Kanisa la Waadventista Sabato Goba ni moja ya miongoni mwa kanisa 330 yaliyopo katika jimbo la Mashariki Kati mwa Tanzania, ambapo kanisa hilo lilipangwa rasmi mwaka 2012 likiwa na idadi ya washiriki 25, na hadi kufikia sasa kanisa hilo lina idadi kubwa zaidi ya waumini, hali iliyopelekea kuwa na mpango wa kununua eneo jingine kwa ajili ya kupanua kanisa hilo. Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Joseph Emmanuel, Hope Channel.
Asante sana Joseph Emmanuel kwa taarifa hiyo. Na hivyo basi taarifa hii mtazamaji inatupeleka kivulini. Na chini ya kivuli juma hili tunaye Baraka George. Ni nini ametuandalia? Hebu tujiunge naye kusikia mengi zaidi.
Ni mwalimu mwenye ulemavu wa macho, lakini somo lake linafanya vizuri.
Asante sana Spora Mseri, karibu sana Kivulini. Leo tunamtazama Mwalimu John Pius Mwakinyala. Huyu ni mwalimu wa shule ya sekondari ya Kilakala. Ni mwalimu mwenye changamoto ya kutokuona, yaani ni kipofu. Stori yake ni ndefu, ila leo tutaitazama kwa ufupi.
Of course nimekuwa na face changamoto kadha wa kadha katika mchakato mzima wa kufundisha kwa sababu ya changamoto yangu nilionayo ya kutokuona na vitu kama hivyo. Kuna kipindi unahitaji kusahihisha mitihani na ifahamike kwamba Kilakala ni shule wanafunzi wa kawaida wanatumia peni. Kwa hiyo mimi siwezi kusoma maandishi yaliyoandikiwa peni. Kwa maana hiyo itahitaji mtu ambaye anaona. Mwisho wa siku mimi ndo nitamuongoza, atanisomea, nitamuongoza jinsi ya kuweka hizo alama na vitu kama hivyo.
Mwalimu John anasema teknolojia inamsaidia kumudu majukumu yake. Je, ni kwa vipi anaweza kufanya kazi zake zote angali bado haoni?
Siwezi pia kuandika ubaoni kulingana na changamoto yangu. Manake mara nyingi natumia njia ya lecturing. Lakini kizuri kidogo kwamba teknolojia imekuwa jumuishi kidogo. Niko na uwezo wa kutumia kompyuta, projector. Manake projector naweza nikaingia nao darasani kama ubao wangu. Manake mwalimu mwingine anaweza kaingia akasema baba anakwenda shambani akaandika ubaoni, lakini mimi kulingana na changamoto yangu siwezi kuandika hiyo baba anakwenda shambani ubaoni. Kwa hivyo nitaandika kwenye kompyuta yangu, then ita display kwenye ubao kule, kila mmoja atajua kwamba nimeandika baba anakwenda shambani na vitu kama hivyo. Kwa hivyo teknolojia imekuwa kidogo saidizi kidogo, na ugumu mwingine ambao napambana nao, unajua mwalimu inatakiwa yani ile good management ya darasa, natakiwa nijue wanafunzi wako, nihakikishe wanafunzi wako active muda wote ambao nipo darasani. Maanake nimwangalie kuanzia column ya huku mwanzo mpaka column ya kule mwisho. Kwa hivyo kidogo inakuwa ni ngumu. Hata mwanafunzi anaweza akatumia hiyo loophole akasinzia, mimi naweza nisijue muda mwingine. Kwa hiyo wanaweza kafanya, inawezekana wakafanya michezo labda ambayo haitakiwi darasani, mimi naweza nisijue na vitu kama hivyo. Lakini nishukuru Kilakala ni shule ya vipaji maalum bwana. Kwa hiyo kidogo wanajielewa, ni ngumu kufanya vitu ambavyo havitakiwi darasani wakati mimi nipo darasani, regardless kwamba sina uwezo wa kuona, manake wanaheshimu taratibu na kanuni za mwanafunzi na vitu kama hivyo. Tunakuwa tuna Hivyo.
Mwalimu huyu hufurahia na kuipenda kazi yake, na hii ndio siri pekee ya kufanya vizuri hata katika kufaulisha wanafunzi wake.
Nimekuwa nafaulisha vizuri, naweza kusema ukifuatilia toka nimeanza kazi, mi sijaanza kazi zamani, ni hivi karibuni, lakini toka nimefika hapa nilikutaga somo nalofundisha shule ilikuwa ina tunasema 3 digits, ilikuwa kwenye namba 3, yani whether 100, 102, 103 hivyo. Lakini nikagundua kwamba sio kwamba wanakuwa 100 na kitu kwa sababu hawana uwezo, hapana, wana uwezo mkubwa, ila nikagundua kwamba wanakosa motivation
Wanafunzi nao wametoa shukrani kwa uongozi wa shule kwa kuwa na utaratibu mzuri, hata ule utaratibu wa ibada ukiachilia masomo.
Mimi kwa dhehebu yangu ni Msabato na napenda sana kumshukuru Mungu sana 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 kwa ajili ya siku ya leo. Kusema kweli, hapa shuleni tumesali na tunapenda sana kumshukuru Mungu maana alitupatia kibali kwa sisi kuweza kuabudu katika siku ya Sabato. Changamoto ambazo tumeweza kupitia hapa shuleni ni kwamba kwa mara ya kwanza tulikuwa tunasali kanisa mama Kilakala SDA Church, lakini baada ya changamoto fulani hapo kutokea tukakatazwa kusalia nje, na kwa sasa tunaendelea kusalia hapa hapa. Lakini shukrani za dhati ziende katika kanisa mama la Kilakala SDA kwa mchango wao mkubwa sana wa kuwa pamoja nasi na kutupatia wahudumu kuja kuhudumu nasi katika siku ya Sabato.
Ningependa kuishukuru taifa la Tanzania kwa kunichagua mimi kuwa mwanafunzi hapa Kilakala, na pia ningependa kuishukuru Kilakala Sekondari kwa pia wametusaidia sisi wanafunzi wa Sabato kusali na kuhudumia na watu wa nje ya sasa katika kanisa la Kilakala wa Sabato SDA.
au jitihada kubwa tunajikita katika kuziondoa C, tunataka tubaki na A na B. Tena hata B pia tunaipambania kuiondoa kabisa hiyo B, tunataka tubaki na A kwa sababu ninaamini kwamba wanafundishwa na mwalimu ambaye ni mzalendo, pia anajielewa, anajiweza na anajimudu, naweza kusema. Kwa hivyo nina imani panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu tutafuta hizo C, B, tutabaki na A na vitu kama hivyo. Yes.
Ni hayo tu niliyokuandalia Kivulini juma hili. Asante kwa kuwa nami, naendelea kubarikiwa na Mbiu ya Kusini.
Asante sana Baraka George kwa habari hizo za Kivulini. Na hivyo basi, mpenzi mtazamaji, tunakwenda kwa mapumziko mafupi. Tukirejea tutapata kuisikia na kuitazama sauti ya mchungaji, na tutakuwa naye mchungaji na Daktari Godwin Lekundayo ambaye ni mwenyekiti wa Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania. Ni hapa hapa ndani ya Mbiu ya Kusini, na mimi ni Spora Mseli Molontalima. Tafadhali endelea kubaki pamoja nasi.
Ninaamini kuna Mungu mmoja, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, umoja wa nafsi tatu za milele.
Mungu asiyeweza kufikwa na mauti, Mungu mwenye enzi zote.
Mungu mwenye kujua yote, juu ya yote na aliyoko daima. Ninaamini.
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 Mungu mmoja, naye ni Baba wa wote, aliye juu ya yote na katika yote na ndani ya yote. Waefeso 4 fungu la 6.
Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Hayo maneno mtakuwa kama Mungu, nimeyapigilia mstari kidogo, niseme msumari, nimeyapigilia mistari. Kwa maana hii, wako watu wanaosema, kuna maswali mawili huwa yanaendelea na watu wanapenda sana kujadili. Moja, kwa nini Mungu akamwachia shetani aje duniani? Kwa nini Mungu kama ni mwingi wa rehema hakumsamehe shetani? Lakini kama ungekuwa msomaji mwenye bidii ya kusoma roho ya unabii, ungekuwa umeelewa kwamba baada ya Lucifer kuanguka alipewa miaka mingi sana ili kama angeungama, lakini akakataa. Na badala ya kuungama ndiye akashawishi mpaka akapata theluthi ya malaika ambao alitupwa pamoja nao duniani. Hilo ni moja. La pili, unasema kwa nini Mungu asingemzuia Adamu na Hawa wasile yale matunda? Maana leo kifo kisingekuwepo. Mungu angemzuia Adamu na Hawa kula yale matunda, angepoteza sifa ya yeye kuwa Mungu mwenye upendo. Maana Mungu ili awe Mungu, Mungu wangu ili awe Mungu mwenye upendo, lazima akupe wewe na mimi uhuru wa kuchagua. Ndio maana unapopanga kwenda kuzini, anakuacha usipate ajali njiani ili ukakamilisha azma yako. Hata mwizi mmoja akasema hata wezi wanaomba, ndio maana wanafanikiwa. Wanapopanga kwenda kuiba, anawaona kabisa, alafu anajifanya hawaoni. Wanakuja, wanavunja, wanaiba. Na kwa taarifa yako, waovu sana ndio huwa wanaishi sana. Rafiki yangu kutoka Uganda, utakubaliana nami kwamba kama kuna mtu alipewa muda mrefu wa kuishi ni Idi Amin. Nikajiuliza, kwa nini waovu wanaishi sana? Madikteta, watu wakorofi wanaishi sana. Ndio maana Mungu anajaribu kuvuta rehema, kama watabadilika, wataungama. Kuna siku utakutana naye mbele, anakusubiria. Sasa wewe endelea tu na mbwembwe zako, tutakutana mbele. Lakini alipokuja kwa Adamu na Hawa, alichowaambia ni hiki, naomba mnisikilize. Akawaambia hivi, msio wajinga ninyi, mkila haya matunda mtafanana naye. Sasa nikuulize, na mtazamaji unayefuatilia, na wewe nakuuliza pia, kwani Adamu na Hawa walikuwa hawafanani na Mungu? Mbona Biblia inasema Mungu alisema namuumba kwa mfano wangu, kwa sura yangu? Sasa wafanane mara ngapi ngapi? Walishafanana naye. Kwa hivyo tafsiri halisi ya fungu hilo katika lugha za asili Kiyunani na Kiebrania, ili nilingane naye, nilingane na Mungu. Ile ile dhambi ya Lucifer aliyosema nitainua kiti changu nilingane naye, ndio anaiambukiza kwa Adamu na Hawa kwamba mkila hili tunda ninyi mnalingana na Mungu kabisa. Nilishangaa mchungaji mmoja, sikumbuki ni mchungaji basi ni mhubiri, alikuwa anasema ikiwa Mungu alimhukumu Adamu na Hawa kwa kuiba katunda tu, kwa kuiba katunda tu, atakuachaje wewe? Wapendwa, si habari ya kuiba katunda. Shida ni ile wanaita kwa Kiingereza the motive behind, kusudio lilikuwa wanakula ili iweje? Ndio shida. Wanakula ili walingane na Mungu. Na ndio maana ikamgharimu Yesu Kristo aje amfie Adamu, amfie mwanadamu, maana dhambi aliyotenda ni kubwa mno.
Naam, tumerejea mpenzi mtazamaji, na tunazidi kusonga mbele, na hivyo basi nikualike kusikiliza maneno ya neema, maneno yanayotoka katika chaneli yetu ya WhatsApp ya Adventist Review Ministries na kurekodiwa na Rock FM Studio na kusomwa kwetu na mtangazaji wetu Hamis Mohamed, lakini kuandaliwa na Benedicto Ntinda kutoka hapa Hope Media STU.
Zungumza nami kimya kimya.
Sauti kali ya mlio wa tahadhari iliyotoka kwenye pembe ilisikika pembezoni mwa mji, ikiwaonya maelfu ya watu waliovurugika. Matangazo ya televisheni yanapamba moto kwa sauti, yakijaribu kutangaza sabuni ya vyombo katika fikra zetu. Katika ujirani, kumerindima kwa kelele za muziki wa sherehe inayoendelea hadi usiku wa manane. Je, hakuna anayeelewa kwamba kimya pia kinaweza kuteka mioyo yetu? Mungu anaelewa. Kwa kila sauti inayovumishwa kuelekea katika nafsi, yeye anazungumza kwa sauti ndogo ya utulivu. Wafalme wa Kwanza 19 fungu la 12. Wakati dunia yote inadai kitendo kwa kelele kuwa nunua hiki, chagua kile, mpigie kura fulani, Bwana anatualika kwa maneno yake ya neema akisema kuwa haya, njooni tusemezane, asema Bwana. Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji. Zitakapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu. Isaya 1 fungu la 18. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Mathayo 11 fungu la 28. Neema ni mwaliko wa Mungu wa kunong'oneza, ukitukaribisha katika amani tunayohitaji sana. Jiandae kuwa kimya na mwenye furaha kuliko ulivyokuwa, na udumu katika neema.
Mpenzi mtazamaji, tunaamini umebarikiwa na maneno ya neema kutoka katika chaneli yetu ya Adventist Review Ministries, chaneli ambayo inakuletea visa vinavyobadilisha maisha, habari zinazotakiwa katika imani, taarifa za mtindo wenye afya na makala zinazoifanya Biblia ieleweke. Yote haya ni kutoka katika toleo la Kiswahili la gazeti la Adventista Duniani, likisheheni waandishi kutoka Afrika Mashariki na duniani kote. Waweza kusoma gazeti hili kila mwezi, lakini pia kushiriki na rafiki zako kufurahia maneno ya neema ya kila juma na kisha kujiunga katika chaneli hiyo kupitia kwenye namba inayoonekana kwenye runinga yako na kisha kwenda kwenye moja ya chaguzi zifuatazo. Asante sana Benedicto Ntinda kwa kutuandalia maneno ya neema kutoka hapa HOPEMEDIASTU, na nina imani mtazamaji umebarikiwa. Na hivyo basi tunaendelea kusonga mbele, lakini kabla ya kusonga zaidi, hebu tujikumbushe yale tulionayo katika dawati letu la habari juma hili. Viongozi wa kanisa ECD wakutana kwa semina za uinjilisti. Visiga waweka wakfu ukumbi wa mikutano. Katika habari za kimataifa, Hope Channel Inter-America yasherehekea miaka 6 ya huduma yake. Na katika habari za muziki na maburudisho, SRP yaboresha huduma zake kwa matoleo bora ya santuri muonekano. Na tunaendelea kusonga mbele na taarifa yetu ya habari, na hivi sasa tuangazie habari za kimataifa. Kituo cha television cha Hope Channel huko Inter-America kimesherehekea miaka 6 ya huduma zake, huku ikizidi kuboresha huduma zao kuanzia ngazi za uongozi, uzalishaji na kuongeza mikakati ya kuendelea kutangaza habari njema za wokovu. Tunaungana na Naitwe Kimweri Kanana aliyetuandalia taarifa zaidi.
Inter-America recently celebrated its 6 years since the official launch.
Hope Channel Inter-America imesherehekea miaka 6 ya kuanzishwa kwa vituo vyake vitatu vya Hope Channel katika divisheni hiyo. Wakati viongozi wakijikumbusha juu ya namna walivyojitoa kikamilifu katika kutangaza habari njema za ufalme katika ulimwengu, wakiwa na viongozi mahalia wa vituo hivyo pamoja na wanahabari, walikutana katika ofisi za divisheni zilizopo Miami, Florida, huko Marekani.
Ili kujadili njia bora za kuimarisha uongozi na uzalishaji na mikakati ya usambazaji ili kufikia watu wengi zaidi na kuwapa ujumbe huo wa wokovu. Zaidi ya viongozi 24 walikaa kutazama mienendo ya kituo hicho kwa sasa pamoja na kujadili mipango ya uzalishaji wa miradi waliotazamia kuifanya. Hope Channel Inter-America kwa sasa ina vipindi 62 vinavyoruka na inaendesha vituo vitatu vya televisheni kwa lugha ya Kiingereza, Kifaransa na Kihispania.
Asante sana Naitwe Kimweri Kanana kwa taarifa hizo. Na hivi sasa tunaangazia habari za muziki na maburudisho. Studio za kanisa la Waadventista wa Sabato Salasala zimeendelea kufanya kazi nyingi na bora za santuri muonekano, ikiwa ni hatua ya ukuaji iliyopigwa kutoka kwa huduma yao ya awali ya uzalishaji wa audio. Na leo tunakuletea wimbo mpya uliozalishwa na studio hiyo kuanzia audio mpaka santuri muonekano, na ni imani yangu utabarikiwa.
Safari ya wana wa Israeli toka Misri kwenda Kanani ilijawa na vikwazo vingi kutatanisha safari yao. Kushoto kulia kuna milima, milima, kuna bahari. Nyuma jeshi la Farao linatimua vumbi, linakuja kwa kasi.
Naitwa Director Chad kutokea Salasala Recording and Production Studios, ama kwa kifupi inaitwa SRP Studios. Hii ni studio ya kwaya ya Kanisa la Adventista wa Sabato Salasala iliyopo eneo la Kanisa la Adventista wa Sabato Salasala. Tunamshukuru Mungu kwa maana ameendelea kutupa kibali kuendelea kukua kwa studio hii, kwa maana hapo awali ilipoanza ilianza ikiwa ina rekodi audio peke yake, lakini kwa sasa tunafanya video. Miongoni mwa video ambazo tumezifanya ni video ya wimbo wa Fimbo ambao ni wimbo wa kwaya Adventista wa Sabato Salasala. Tumefanya video nyingi zikiwepo za kwaya nyingi mbalimbali ndani ya Tanzania. Tuna uwezo wa kwenda nje ya mkoa wa Dar es Salaam na hata nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa hiyo tunakukaribisha ndugu mtazamaji kwa ajili ya kuja kufanya kazi na sisi. Ni kazi zenye ubora na ni kazi nzuri. Lakini pia usisahau kupita kwenye channel ya Salasala SDA Church Choir kwa ajili ya kusubscribe na kutazama wimbo wa Fimbo na nyimbo zingine zote zilizoko mule ndani.
Mikononi mwa Farao. Ndipo Miriamu aliongoza Israeli kuimba wimbo mkuu, wimbo wa ushindi. Safari ya kwenda mbinguni kwa Baba sio rahisi, silele mama, yahitaji imani imara kupita kwenye njia nyembamba. Watenda dhambi hawataingia lile la mbinguni, bali watakaoingia Yerusalemu ni wale washindi wa dhambi. Safari ya kwenda mbinguni kwa Baba sio rahisi, silele mama, yahitaji imani imara kupita kwenye njia nyembamba. Watenda dhambi hawataingia lile la mbinguni, bali watakaoingia Yerusalemu ni wale washindi wa dhambi. Musa, una nini mkononi? Nyosha fimbo Watu wangu wapate kupita, nitawaokoa kati ya bahari, nitawaokoa mikononi mwa Farao. Ndipo Miriamu
Na hongereni sana SRP Studio kwa hatua nzuri, na sisi tunawatakia kila laheri katika kuendeleza na kukuza kazi hiyo njema.
aliongoza Israeli kuimba wimbo
Na hivyo basi, mpenzi mtazamaji, tunaelekea mwisho wa taarifa yetu ya habari. Lakini kabla ya kumaliza, hebu tusugue vichwa kwa kutazama katuni hii ya Kingo ya msanii James Gayo tulioipata katika gazeti letu la Sauti Kuu. Naam, yafuatayo ni maoni ya watu mbalimbali kuhusu katuni tuliyoitazama. Na nikiangazia maoni yake Kange Itanga, yeye anasema tuwe mawakili wema wa muda, kila jambo liwe na wakati wake. Uraibu mtandaoni ni chanzo kikubwa cha ugomvi kwenye familia nyingi, tuwe na kiasi. Nawe pia mpenzi mtazamaji waweza kutoa maoni yako kuhusu katuni zetu zinazotoka katika gazeti letu la Sauti Kuu kwa kununua nakala yako kila Alhamis au kututembelea katika kurasa zetu za mtandaoni. Hivyo basi, kutoka hapa Hope Media STU hatuna la ziada, na umekuwa nami Spora Mseli Molo Ntalima nikikushukuru sana kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea taarifa hizi na zaidi timu nzima ya Hope Media STU. Tunamaliza Mbiu ya Kusini na Mwangwi wa Zaburi. Ni mashairi yake haya Mchungaji Christopher Mwashinga yanayoletwa kwetu naye Mchungaji Mbuti Kusekwa. Kwa heri na Bwana akubariki panapo majaliwa. Tukutane tena juma lijalo katika wasaa wa Mbiu ya Kusini.
Ni Bwana katupatia hilo hekalu kutunza, hizo kanuni kushika, kuishi maisha siha. Usipoitunza afya, nani wa kuwajibika? Kutunza mwili wajibu, jukumu la mwanadamu. Zingatia lishe bora, chakula chema kupata, matunda na mboga mboga, njugu, nafaka kuzila. Tumia nafaka nzima, jenga wako mwili vyema. Kutunza mwili wajibu, jukumu la mwanadamu. Kunywa maji, zingatia lita 1, 2, 3. Hivyo kuwa mazoea, sisubiri yako kiu. Mwili wako utajengwa, kuondokewa uchovu. Kutunza mwili wajibu, jukumu la mwanadamu.